Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama na hamna mtu aliyopata majeraha makubwa. Niseme kwamba vijana wetu tunawapongeze kwa kupata ushindi wa goli 2-0. Na tumepata upinzani mkubwa kwa kweli kutoka kwa Jamhuri. Ni vijana ambao wako vizuri na niseme kwamba soka la visiwani Zanzibar sasa hivi linapanda siku hadi siku, na nategemea kwamba haya mashindano ya Mapinduzi yanazidi kuwajenga wao kuweza kujiamini zaidi. Lakini nafikiri kwamba yote kwa yote tunashukuru kwamba kwa kuweza kupata alama tatu ili tuweze kufika kwenye hatua zinazofuata.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mtibwa Sugar. Unadhani mchezo huu utakuwa wa aina gani ukitofautisha na huu hapa wa leo?
Michezo yote itakuwa migumu, hata kwamba ni timu yoyote ile, unapofika kwenye mechi inakuwa ngumu, na Mtibwa kama unavyojua ni watu ambao wapo ligi tunayocheza sisi. Nategemea kwamba mchezo utakuwa mgumu na sisi tutajiandaa kuhusu hilo ili tuweze kupata ushindi.
Kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa amebakia jijini Dar es Salaam na wewe umetumwa huku kuja kukamilisha majukumu haya. Unadhani kuna chochote una miss kutoka kwa kocha mkuu?
Benchi la ufundi ikiwa limekamilika ndio inakuwa vizuri zaidi, kwa sababu nashauriana, lakini ana matatizo ya kiafya. Nafikiri kwamba hadi kesho au kesho kutwa atakuwa amefika. Naamini kwamba kila kitu kitaenda vizuri.
Kocha, pengine una neno lolote kwa MO Banka?
MO Banka ni mchezaji mzuri na ukiona kwamba anafanya vitu vizuri kwa wiki hii na goli alivyoingia hapa akafunga goli, nasema kwamba ni mchezaji mzuri na ukiangalia kwamba timu yetu inaundwa sana na wachezaji ambao wametoka visiwani Zanzibar, na wachezaji wanaotoka Zanzibar kwa kweli wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo nampa big up azidi kuendelea hivyo.